Washukiwa wa mauaji, uhalifu na wakimbizi zaidi ya 330 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza katika msako ulioanza juma moja lililopita kwenye viunga mbalimbali vya mkoa wa Mwanza. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa anaeleza idadi ya washukiwa hao na matukio waliofanya katika kipindi cha juma moja lililopita katika mkoa wa Mwanza.
Katika mkoa wetu tumeanzisha operation maalum kwa ajili ya kudhibiti na kuzuia matukio ya kihalifu katika mkoa wetu. Tunaendelea na misako dhidi ya watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu na kuwaepusha wakazi wa mkoa wa Mwanza na wimbi la uhalifu unaweza kusababisha hofu kwa wananchi, hivyo kuwafanya wananchi wasifanye kazi zao katika shughuli mbalimbali za kazi zao katika hali ya usalama, utulivu na amani kwa kuhofia matukio ya kihalifu. Tumefanya hivyo baada ya kufanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa mbalimbali wa matukio ya kihalifu katika operation hizo ambazo zimefanyika kwa takriban ya kipindi cha wiki moja na mpaka sasa bado zinaendelea. Tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wapatao 47. Lakini tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali ambao makosa yao ni kuingia nchini pasipokuwa na vibali. Watuhumiwa hao pia ni watano. Watuhumiwa wanaojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya wako 51 kwa kipindi cha wiki moja hicho, jumla watu 51 wanaotumia madawa ya kulevya wameweza kukamatwa. Watuhumiwa wa matukio ya mauaji kutokana na kesi mbalimbali ambazo zimeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi wameweza kukamatwa jumla ya watuhumiwa 13, na tumeweza kukamata watuhumiwa matukio ya kuvunja nyumba mchana, usiku na kisha kuiba. Jumla ya watuhumiwa 17 wameweza kukamatwa katika operation hii. Hivyo jumla ya watuhumiwa sasa kwenye hizo operation zetu, watuhumiwa mbalimbali 335 wameweza kukamatwa, ambapo watuhumiwa 133 wamehojiwa na kufikishwa mahakamani na watuhumiwa 202 bado wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilishwa dhidi yao wataweza kufikishwa mahakamani kutokana na makosa ambayo watabainika kuyatenda. Tunachukua nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mitaa yao, katika kata zao, katika vijiji vyao. Taarifa hizo zitaratibiwa vizuri na zitaingizwa katika mipango kazi yetu kwa ajili ya kufanyiwa kazi, nikiwa na maana kuwakamata wale wote wanaotuhumiwa katika matukio ya kihalifu na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini lingine, nichukue nafasi hii kuwaomba wenyeviti wa serikali za mitaa ambao katika kipindi cha wiki nzima hii tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwabaini vijana wanaojihusisha na uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya kwa ujumla, lakini vijana wanaojihusisha na matukio ya uporaji wawatolee taarifa kwa askari wetu wa kata walioko katika maeneo haya, ili tunapopanga mipango kazi yetu ya kioperesheni waweze kufikiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki tumejipanga kuendelea kutoa elimu kupitia mpango wetu wa ukaguzi wa kata, lakini pia tumeshatengeneza madawati yetu ya uelimishaji ambapo wakuu wa polisi wa wilaya na ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa kupita katika kata ambazo zina changamoto mbalimbali za kiuhalifu na kusikiliza maoni ya watu na kuyafanyia kazi. Operation hii imefanyika mkoa mzima wa Mwanza. Baada ya kufanyika katika mkoa wetu kwa kipindi chote hicho nilichokitaja, wamekamatwa watuhumiwa mbalimbali. Sasa Ni wapi ambao wamekamatwa watuhumiwa wengi? Mahala ambapo wamekamatwa watuhumiwa wengi ni wilaya hii ya Nyamagana, Ilemela na kwa kiasi kingine idadi kubwa ni wilaya ya Magu pamoja na Misungwi. Ukileta ile idadi ndio inaleta idadi ya hao watuhumiwa. Lakini pia tusisahau wakati mwingine idadi ya watu wanaokamatwa kwenye uhalifu pia inategemea na aina ya wilaya ilivyo na ukubwa wake, lakini pia na shughuli mbalimbali za kijamii zinazoendelea kwenye ile wilaya. Kwa mfano, idadi ya watu walioko wilaya ya Nyamagana na Ilemela huwezi linganisha na idadi ya watu walioko Ukerewe au Misungwi. Kwa hiyo hata wakati mwingine wahalifu hawa wanafata sehemu ambapo kuna watu wengi, lakini pia sehemu ambapo kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi zinaendelea. Hivyo ni rahisi kupata fedha na vitu kama hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.